Ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kumwambia mmoja katika masahaba aliyekuwa akiitwa Alqait ibn Sabra, Alqait ibn Sabra, akamwambia asbigh alwudhu'a wa khallil baina al-asabi' wa baligh fi al-istinshaq illa an takuna saiman. Akhrajahu Abu Daud fi kitab at-Tahara. Asema Mtume kumwambia Alqait bin Sabra, asbigh alwudhu'a, tekeleza udhu katika njia ya kisawasawa, wa khallil baina al-asabi', nafikisha maji mpaka katikati ya vidole vya miguu na vya mikono, wabaligh fi istinshaq, na vuta maji kwa wingi puani, illa an takuna saiman, isipokuwa tu ikiwa umefunga na usifanye vitu hivyo kwa wingi. Na hii ni dalili tosha ala anna saim la yubaligh fi istinshaq, mtu aliyefunga havuti maji kwa wingi wakati ambaye amefunga kuingiza puani katika istinshaq. Wakadhalika, na vile vile la yubaligh fi lmadmada, pia afanye mubalagha, asukutui zaidi, aweke maji kwa wingi na kusukutua kwa muda. Lianna dhalika, kwa sababu kufanya hivyo, kad yuaddi ila nuzuli lma ila jawfi, yenda ikawa ni kuteremka maji mpaka ndani ya tumbo yake, fayafsud bihi saumahu, kisha ikawa yenye kumharibia saumu yake. Lakini lau furidha, ikiwa itachukuliwa kwamba annahu balagha wa dakhala jawfahu duna qasdin, yani kwa mfano amefanya sana akabali akafanya kwa wingi kuvuta maji ama kusukutua kwa wingi na maji ikateremka, lakini sio kwa makusudio yake, hakutarajia na alikuwa na yakini kuwa ataweza kujizuilia, lakini kwa bahati mbaya maji ikateremka, fa innahu la yaftiru bidhalika, basi ikifikia hapo atakuwa yeye sio mwenye kufuturu wala haitomsababisha yeye saumu yake kuharibika. Lianna min shuruti lfitri kama sabaqa an yakuna saiman qasidan lifili ma yahsulu bihi alfitr, yani miongoni mwa sharti ya kuwa saumu yako kubatilika, saumu yako kuharibika, kama vile ilivyopita hapo mbeleni, ni kuwa huyu swaim, huyu aliyefunga awe amekusudia kwa kile kitendo ambacho kwamba kinaweza kumsababishia mtu kufuturu, au amekusudia kukitekeleza, basi ndiposa inaweza ikawa ni yenye kumharibia saumu yake. Shamu tibi lisaim, je, huyu anayefunga nini hukumu yake? Shamu tibi, kwa yani kunusa mafuta mazuri, sawa kana min radhari, yende ikawa kama yale mafuta ama yale manukato ni ya bukhari, ni ya moshi, sawa, au shamu tibi alladhi huwa albakhuru, ama kunusha yani marashi tu ya kawaida. Je, hivyo vyaweza kuwa vinasababisha vinatatiza katika saumu ya mtu? Jawabu ya shekhe ilikuwa kama ifuatavyo: shamu tiba, ka kunusa manukato mazuri, la bas bihi sawaun kana duhnan am bakhuran, kunusa yani manukato mazuri haina shida hali ya kuwa mtu amefunga, sawa ikiwa ni mafuta, sawa ikiwa ni bakhur. Bakhur ni yale marashi yale ambao huwekwa kwenye moto, marashi yale huwekwa kwenye moto kisha mtu akajifukiza, hiyo ndio inaitwa bakhur. Sasa yani ikiwa kama ni manukato hayo ama ni ya mafuta, ni mambo kwamba hayaharibu saumu, lakini idha kana bakhuran fa innahu la yastanshiqu dukhanahu, ikiwa kama ni bakhur yani yale moshi ambao kwamba ni ya marashi mazuri, moshi ya marashi mazuri, basi la yastanshiqu dukhanahu, Usiingize ndani ile moshi, usiingize ndani ya pua ile moshi, uhakikishe moshi ile haingii ndani ya pua. Lianna dukhan lahu jurmun yanfudhu ila aljawf, kwa sababu dukhan ina ubaya wake ambao kwamba unaweza ukaingia mpaka ndani ya mwili wako. Fahuwa jismun yadkhulu ila aljawf, fahuwa jismun, kwa sababu dukhani ni kiumbe, ni kitu ambacho kwamba kina yani mwili sawa. Yadkhulu ila jawfi, huingia ndani, fayakunu muftiran, inakuwa ni yenye kuharibu saumu, kalmaa, kama vile inavyoweza kuingia maji ama mfano wake. Wa mujarrad shamu, lakini kuvuta tu ile kupata ile harufu ya moshi ule, biduni ayastanshiquhu, bila kuweza kuingiza ndani ya mwili, hata yasila ila jawfi, mpaka ifike kwenye koo ikaingia ndani, fala bas bihi, haina shida. Kupata ile harufu haina shida, lakini ule moshi ule mwingi wa ule moshi kuingia ndani ndiposa inaweza ikawa ni yenye kuathiri saumu ya mtu. Hapa nauliza nini tofauti baina moshi ya bakuri wal qatara na ile itaje ile mafuta, ile ointment ambayo unaweka mashikioni ama kwenye macho, tofauti yake ni nini? Anasema rubama yuqalu ma alfarqu baina albakhuri walqatra allati tanzilu ila alhalqi wa yut'imu biha, yani ile alqatra ukiwekewa machoni ama ukiwekewa masikioni, yenda ukaisikia kwenye koo hapa ile harufu yake ama namna yake. Sasa nini tofauti ya hiyo na albakhur? Anasema alfarqu bainahuma, tofauti iliyoko baina yao, anna alladhi yastanshiqu qad ta'ammada an yadkhiluhu ila jawfihi, kwa kuwa yule ambao kwamba ile moshi ambao kwamba unaivuta kupitia kwa pua itakuwa na makusudio ya kuingiza ndani. Wa ama alqatra falam yuqsad, ile qatra ambayo kwamba umeingiza kwenye jicho ama kwenye pua, falam yuqsad, hujakusudia antasila ila jawfiha, hadi kuingia mpaka ndani. Wa inama qasdu an yaqtura fi anfihi faqat, kwa maana ulikusudia pengine kuingiza puani peke yake, wala haukukusudia ingie mpaka kwenye nini, kwenye koo. Hiyo ni tofauti baina alqatra walbakhur. Alaklu wa shurbu nasiyan, kula na kunywa kwa kusahau. Kula na kunywa kwa kusahau. Nini hukumu ya mtu ambao kwamba amekula ama amekunywa kwa kusahau? Umebugia, umekunywa maji, joto limekushika mpaka ukajisahau, ukajikuta wabugia maji. Njaa imekupiga ukasahau, ukajikuta pengine mahamri yaliyokubakia pale nyumbani na chai ambayo kwamba ilikuwa ni nzuri sana, unajikuta umepiga ile chai na umepiga ile mahamri, pengine umepiga mpaka ukashiba vizuri tu, sawa. Nini hukumu ya mtu kama huyu? Lakini umefanya hivyo kwa kusahau. Wa kaifa yasna idha dhakara athna dhalik, na atafanya nini? Kwa mfano akikumbuka ghafla, ah, subhanallah, shashiba mpiga ameshiba, lakini subhanallah, kumbe leo Ramadhani, kumbe nimefunga. Nini hukumu ya mtu kama huyu, na afanye nini baada ya kufanya vile? Anasema sahibuna sabaka alkalamu anna nnasi, imepitia neno ambalo kwamba tumezungumza hapo nyuma katika masaili mengine, kwa yule aliyesahau la yufsidu saumahu, saumu yake haiharibiki. Ukisahau saumu yako sahihi, kama umesahau kweli, si umejisahaulisha. Kuna watu wanaweza kuwa na wanafanya hivyo nakula, lakini anajisahaulisha, hajasahau. Saumu sahihi, saumu yake itakuwa haiharibiki. Walau akala kathiran wa shariba kathiran maadamu ala nisyani, japo kuwa amekula sana akanywa sana, lakini yupo ndani ya kusahau, si amefanya hivyo kwa kujisahaulisha.
Yumo ndani ya kusahau, fasaumu sahihi, saumu yake itakuwa sahihi sana, haina shida. Liqauli Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sala na salamu juu yake, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nasiya, yule atakayesahau, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, fa akala au shariba, akala kisha akanywa au akanywa, falyutim saumahu, na akamilishe saumu yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemnyesha na ndiye aliyemlisha. Kwa hivyo saumu yake ni sahihi sana. Walakin yajibu min hini an yadhkara an yamtania an al-akl washurbi, lakini inampasa pindi tu atakapokumbuka, pindi tu atakapokumbuka aweke stop, azuie hapo hapo atakapokumbuka. Hata lau farada, hata tuchukue kwa mfano, an adda al-akla au shurba fi fami, pengine amekumbuka na tonge liko mdomoni ama kinywaji kiko mdomoni, fi fami, wajaba alaihi lafdhiha, anafaa itende, anafaa imwage kilichoko mdomoni pindi atakapokumbuka. Lianna al-udhuru, kwa kuwa sasa hiyo wakati huo ile udhuru ambao kwamba ilimfanya ale na anywe, jaalahu shari'u mani'an min at-taftir qad zala, kwa sababu ile udhuru ambao kwamba imemfanya imemkubalia ale na anywe ishatoka, na udhuru yenyewe nini? Kusahau. Kwa maana akishakumbuka na chakula kiko mdomoni atende, kinywaji kiko mdomoni amwage, kwa maana udhuru ishatoka. Akimeza kilichoko mdomoni hali ya kuwa amekumbuka, basi saumu yake itakuwa imeharibika. Lakini akitema saumu yake sahihi, haina tatizo, kama aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal yani Mtume amesema fa innama at'amahu Allah wa saqahu, kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyemlisha na akamlisha. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni